Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mama Zubeda ulikuwa unaongea naye?
Rudi nyuma jamaa.
Mama Zubeda ndio ulikuwa unaongea naye?
Hmm?
Ulikuwa na Mama Zubeda?
Na nilikuwa naongea na nani?
Na Mama Zubeda?
Mazbeda yupi? Nilikuwa naongea kwenye simu. Hicho kidonda chako mbona kina rangi hiyo? Umekifanyaje?
Kina wengine
Mbona kina rangi hiyo? Endelea kuinuka, usikae hivyo utachoka.
kina
Hicho kidonda mkipaka nini kwani?
ah, kuna dawa elezewa huko kuhangaika
Mpaka dawa maana kinatoka maji sana,
Mm.
kama imebaki
Unaonekana bosi.
inatoka maji, kinatoka maji sana, kikuta wapi?
rangi nyeusi, rangi nyeusi.
Wapi?
Mlaze basi mtoto usikasha nani? Katulie. Ah, unataka mnyonyeshe? Mtazamaji, nimefika nyumbani kwa mama huyu ambaye anasumbuliwa na kansa ya shavu hapa. Hii ni kansa ya ngozi kwa jinsi ambavyo yeye alisema, na kuna baadhi ya watu walisema kwamba hii ni kansa ya ngozi na inawadhuru zaidi hawa ndugu zetu wenye ualbino. Sasa nilivyofika hapa nikamkuta alikuwa amelala. Sawa bwana. Baada ya kukuta alikuwa amelala, nikatazama kwenye kidonda chake nikaona mbona kama kidonda kina rangi, yani kina vitu vitu. Sasa nimegundua kwamba kaekewa dawa na mume wake ndo amefanya hiyo kazi ya kumwekea hiyo dawa baada ya kuona kwamba kidonda kilikuwa kinatoa maji mengi sana. Sasa mama ndo huyo hapa, maskini ya Mungu, hali yake ndo hiyo hapo kama ambavyo mnamtazama. Kwa hiyo hali yake inaendelea kuwa kama hivi ambavyo mnamtazama. Boss, ungemlaza mtoto kashalala, ungemlaza kwa kule hivi ili tuweze kuzungumza, tujue mambo gani yataendelea hapa. Mtazamaji, hali yao ndo jinsi ambavyo naitazama. Wakati wanalea mtoto, lakini wakati huo huo wanaendelea kujiuguza wao kwa wao, kwa sababu hapa wote watatu wana mapungufu ya kimaradhi. Baba hasikii, lakini pia macho yake hayaoni vizuri kwa sababu ya mtoto wa jicho. Mama kansa imetapakaa usoni na mwilini mwake kwa ujumla, lakini pia mtoto hawezi kufanya chochote, yuko hivyo hivyo ambavyo anamtazama. Kwa hiyo wapo wote hawa hapa, tutakwenda kujua kwa upande wao wana kipi cha kuzungumza mpaka hivi sasa. Mama, habari za saizi?
Nzuri.
Pole bwana.
Poa.
Unaendeleaje lakini?
Nawe pole kwa matatizo kwa hiyo kazi unayoifanya.
Nashukuru, ndo kazi yangu nimeichagua mwenyewe na ndo maana hapa sasa hivi nimekuja. Pole pia, naona jicho nani uso unazidi kuvimba, lakini pia maji yanatoka mengi sana kwenye kidonda.
Haya, asante.
Unaendeleaje toka juzi?
Kutoka juzi kidogo kidogo hivyo, kama juzi juzi vile kama nilivyokuambia jana, leo tena ndio hivyo tena, na hali tete tena.
Sawa, nataka nikae vizuri hapa ili tuweze kuongea kwa kina, ndugu zetu waweze kujua vitu vingi zaidi vinavyo kuhusu wewe pamoja na familia yako kwa ujumla. Mimi nataka nifahamu kuna mabadiliko yote tunayaona toka juzi nilivyokuja mpaka leo hii?
Tokea juzi
Toka juzi mpaka leo hii kuna mabadiliko yoyote ambayo unayaona yanaendelea kuwa mazuri zaidi kwa upande wako?
ndio jana nilikuwa kidogo afadhali, leo tena ndio hivyo.
Kwa hiyo maana yake una wiki nzima unauona uafadhali.
Ah, jana ulivyokuja vile,
Si ndio? Sijaja jana, nimekuja leo siku tatu nyuma huko.
siku tatu jana hujakuja. Basi jana ulivyokuja ndio nikajiona kidogo afadhali. Kumwagika maji kumwagika sio sana. Ehe.
Kwa sasa hivi ama
Kwa hivi asubuhi, kulewa asubuhi
hiyo dawa umepaka lini?
mpaka usiku nililala vizuri tu.
Yaani kwa maana yake hiyo dawa imeleta mabadiliko.
Kwa sijajua kama ndio dawa au kimeamua tu wenyewe.
Kabla haujapaka hiyo dawa, Hali yako ilikuwaje na baada ya kupaka ikawaje?
Ndio hivyo. Ndio hivyo navyosikia. Kama sijapaka dawa. Hamna vile vitu kawaida.
Unaona tu kawaida. Lakini baada ya kuweka hii dawa maji yamepungua kutoka mengi, si ndio? Sana sana inatoka maji ama usaha?
Maji na usaha.
Okay. Lakini shavuni ni kama limesinyaa hivi.
Shavuni. Hata mimi naona takuwa limesinyaa. Sasa sijajua maji sasa yanatoka hapa. Maana maji tu yanamwagika.
Yaani ngoja mimi nikwambie kitu kimoja, sawa eh? Yaani tatizo la kansa kazi yake ni kufyonza kila kitu kilichopo mwilini. Yaani hapo ndo maana mtu yeyote ambaye anasumbuliwa na kansa damu inaisha kwa kiwango kikubwa, anadhoofika kwa sababu hili dude kazi yake lenyewe ni kufyonza kila kilichopo mwilini mwako. Ushanielewa? Na linajaza sehemu moja. Kwa mfano, utaona mwili wako unadhoofika sehemu kubwa, alafu usoni unakuwa mnene, unavimba. Ushanielewa? Vipi, unajisikiaje? Mbona unaona kimya?
Nimeitikia.
Hali sio nzuri. Unajisikia vibaya?
Unasikia?
Nakwambia hivi, unajisikia vibaya?
Maana yake vipi unaweza kuongea ho. Naweza nikalala hapa nisielewe. Maana dawa na meza inaletea usingizi.
Sawa.
Usingizi kabisa. Yaani hapa nipo usingizi.
Unajisikia usingizi? Basi pumzika. Lakini kwa nini unalalia upande wa kidonda?
Nalaliaga sana sana huo.
Leo nimekukuta umelalia upande wa kidonda. Kwa nini?
Basi kulala upande mmoja mimi nakuwa siwezi.
Sasa ukilalia hapo haumii?
Naweka nani naweka hivi mkono nautegesha hivi. Isiguse.
Kwa hiyo huu mkono wa kulia ndio unaoshikilia kidonda.
Nautegesha.
Basi sawa, pumzika. Bosi, wewe sijui ungekaa kwa hapa hivi. Mama wewe pumzika, lalia upande huo ulipo huko. Mimi nikae na ndugu yangu hapa tuzungumze kwa sababu sitaki nikuchoshe, ili nizungumze naye kwa kina zaidi. Mtazamaji, kama ambavyo lalia tu upande ule kule, angalau usilalie dawa hii. Kaa tu kwa hapa, usikalie dawa. Kaa tu kwa hapa hapa. Kaa kwenye godoro utaumia hivyo. Unaweza ukakaa kwenye hii mbao kweli? Wewe mwamba wewe. Wewe si mwamba. Kaa kawaida, usiiname. Kaa kawaida. Kaa kawaida. Kaa hivi kawaida tu.
Yale yale.
Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Fresh.
Unatabasamu tu ndugu yangu.
Na tabasamu leo mgonjwa wangu kakataa kula kabisa.
Acha tena.
Kakataa kula kabisa, leo kanywa uji tu basi.
Toka asubuhi.
Ndio. Kila ninachomletea hataki kula. Kila ninachomletea kwamba sisikii kula. Yeye kulala kulala na yeye.
Ndio kasema hivyo hajisikii kula kabisa.
Leo hasikii kula, hajisikii kula.
Kutoka pamekucha mpaka sasa hivi hajala. Zaidi ya uji tu.
Kanywa uji tu basi. Nampikia chai hapo, kanywa chai tupu, vitafunio hajala.
Mama mtu, kwa nini sasa umekataa kula?
Baadaye nitakula ugali nimwambie.
Haujisikii kula ama hauna njaa?
Sina njaa. Sina njaa.
Anasema hana njaa. Vipi lakini kwa hiyo manake ni leo tu au siku zote waga na tabia hizo za kutokula?
Ni leo tu alimbadilika hivyo. Kanywa uji tu asubuhi, nimpikia chai saa 7 hivi. Kanywa chai tupu tu basi. Hajala kitu chochote. Kila nikimuuliza akakuletea nini anasema sitaki kitu chochote.
Na kale kama malaika vipi? Kamekula chochote?
Na yule kanakula.
Naona amelala pale afu anatazama.
Na yeye anakula, ile nipikia uji asubuhi. Saa 4 tena nimempa tena saa hizi nimempa ugali mchana.
Saa hizi unapambana wewe kwenye kila kitu. Wewe ndio unapambana hapa, lazima uwepo nyumbani.
Ndio hivyo sasa, mgonjwa ashaanza kunivuza nguvu, unajua ndio kutokula sasa. Nategemea itakuwaje.
Inakuwa changamoto. Kasema atakula ugali sijui baadaye.
Ali wapi kaongea tu huyo.
Wewe kwa jinsi unavyomtazamia unadhani hali yake inazidi kuwa mbaya ama anapata uafadhali?
Kila kilala kiamka siku inakuwa hali nzuri, siku inakuwa hali mbaya. Kama leo kaamka Hajaamka vizuri. Kila yeye kulala tu.
Haya maradhi haya. Maradhi bwana yanatisha sana. Yaani maradhi. Maradhi mbaya sana.
Natisha.
Kuumwa ni mateso.
Pia sio mama mkwe ndo kwanza anatutukana.
Mama mkwe kakutukana?
Samahani, wala iliyopita imepita, lakini anatutukana.
Ilikuwaje mpaka akaanza kutukana?
Mimi nimpigia simu tukumwambia bwana hali kila tukiamka hali inazidi kuwa mbaya, unatusaidiaje sasa? Unaona? Pigia simu mama mkwe wa huko wa Chalinze, nikampigia simu mama mkwe wa huko kwa babake. Yeye anasema yeye yuko peke yake hawezi kuja huko
Mama yake mzazi kabisa na mke wako ni yuko wapi?
Chalinze.
Yeye ulivyompigia akasemaje?
Yeye ndio anatuambia mimi na yeye, mimi na mke wangu hatuna akili.
Kweli kabisa nakwambia hamna akili.
Ndio.
Hamna akili kivipi sasa?
Yaani yeye alivyotaka yeye sisi tumekataa.
Kwani wewe ulikataa kitu gani hasa?
Baada ile mara ya kwanza nilikwambia tumegombana kwa ajili ya kumpeleka kwa mganga. Mimi nikamwambia subiri amalize matibabu kwanza. Ndio chuki mpaka leo.
Anaona kama wewe ndio umemtakia mke wako asipone. Kwamba ulipaswa umruhusu kwa kipindi kile ambacho yeye alikuwa anataka aende kwa mganga alafu unataka aende hospitalini. Kwa hiyo hapo zilikuwa zinavutana nguvu mbili. Wewe unaamini kwenye madaktari, yeye anaamini kwenye ushirikina. So hapo ndo vita ilipoanzia. So baada ya yeye kuongea akakwambia,
Nikamwambia hiyo tena utajua mwenyewe kama kumpeleka hospitali au kumpeleka wapi. Sababu wewe na mke wako hamna akili. Basi kaishia hapo.
lakini si alifanikiwa kumchukua, kama kupona situngiona apone.
Ndio alinichukua, lakini akasema wakati anarudishwa, alomrudisha mtoto mdogo wake akasema mimi simuwezi kumwacha mtoto hapa mpaka dada arudi hapa. Kwa hiyo tukafanya mpango, dada yake karudi. Sasa nilikuwa tumefanya mpango tena aondoke tena kule. Nimefikia sasa kupata nauli bwana, yeye anaenda sasa kwa mama, mama anasema a wewe mpeleke hospitali unakuamini wewe.
Pole kaka.
Sio poa.
Ni mtihani kweli kweli. Mwanamke huyu leo akwambia hauna akili kwa sababu ya mtoto wake mwenye maradhi ambaye wewe hayakuhusu.
Naona kama maradhi nimempa mimi wakati ya kwanza nilipambana mpaka akapona, haya ya pili ya.
Mungu atakulipa kaka. Yaani wewe kuwa tuna imani, Mungu atakulipa.
Haya.
Ama mitihani yapo. Mimi naamini ni mtoto wa kiume unavumilia kila hali.
Sawa.
Unadhani makosa yako hasa ni yapi? Wewe kwa upande wako ukijitazama, achana na ile tu ya nali. Makosa yako hasa unadhani ni wapi mpaka unakutana na haya mitihani yote kwenye maisha yako?
Sijui.
Haufahamu chochote.
Sifahamu.
Ila mimi kwa upande wangu mimi naamini wewe hauna makosa yoyote.
Hizi.
Yaani wewe kuwa hivi wala sio sababu ya kupitia hayo unayoyapitia kaka. Wewe kuwa katika hali hii wala sio sababu ya kuyapitia hayo unayoyapitia.
Ndio.
Yaani wala usije ukajiona kwamba wewe ni mkosefu kabisa. Hauna mapungufu yoyote ndugu yangu, wewe hauna tofauti na mimi, hauna tofauti na mtu yoyote. Hii ni mitihani ambayo inawakuta watu wote.
Sawa.
Mimi nimetoka hapa nimeenda kwa watu wengine pia wenye matatizo ya kansa yanatisha zaidi kuliko hata mke wangu.
Kweli.
Kabisa. Yaani usije ukajiona wewe ndo uko katika hali hii kwamba yani Mungu hakupendi sana, amekupa mitihani mizito. Hapana.
Unasema kweli?
Wallahi la adhim, na hapa masafi ya Mtume.
Kwa hiyo unasema mimi mke wangu mimi afadhali.
Yaani wewe ana uafadhali. Kuna watu wanaumwa kaka. Kuna watu wana makansa ya ajabu. Yaani usije ukajiona wewe umetelekezwa na Mungu, Mungu hakupendi, sijui unajiona una mikosi na mabalaa. No, jitoe kwenye hilo kundi. Huyu mama kusema hivyo ni kutokana tu na kuamini kwake. Yeye anaamini kwenye uganga kwamba mtoto wake huyu kalogwa.
Ndio ninavyosema mke wangu wa kwanza ndio kamloga hiyo.
Na ilikuwaje mpaka akaanza kusema haya maneno?
Sasa mke wangu wa kwanza wewe toka nimemwacha hata miaka 30 inapita. Na huyu nimemuoa juzi tu hapo.
Kwa hiyo anasema yeye ndo kamloga. Kwani mke wako wa kwanza anamjua huyu?
Anajua.
Anamjua juaje?
Kile alikuwa anakuja.
Alikuwa anakuja na anamkuta? Sasa ilikuwaje anakuja huku hali ya kuwa mlikuwa mmeshaachana? Ni sababu yeye kuja ilikuwa ni nini sana sana?
Alikuwa anakuja kipindi kile watoto si wadogo.
Watoto gani?
Na watoto wawili nimezaa nayo.
Kwa hiyo mama mkwe hapo ndo anaamini kabisa kwamba huyu itakuwa alivyokuja akawa analeta mambo yake, mwisho wa siku ndo kamfanya mwanae yuko katika hali hiyo.
Wewe unaamini kwa asilimia ngapi kwamba huyu mke wako kalogwa na mke wako?
Hajarogwa bwana. Hiyo ni kansa. Ingekuwa mtu karogwa hospitali isingeonekana kansa.
Okay.
Ukirogwa hospitali ugonjwa hauonekani.
Anakuwa mtu anaumwa tu lakini halijulikani tatizo lalo muuma.
Mpaka daktari mwenyewe anakuambia bwana kahangaike kivingine.
Bro, uko smart sana. Una uzoefu sana kwenye watu waliologwa na ambao hawajalogwa.
Ndio, kwa sababu ukienda hospitali kama umerogwa ugonjwa hauonekani. Kama ukirogwa hauonekani ugonjwa, lakini kama hujarogwa ugonjwa unaonekana, lakini huyu ugonjwa unaonekana kansa.
Toka siku ya kwanza kabisa hamjateseka hata kujua anaumwa nini. Mlivyoenda tu mkafanyiwa vipimo mkagundua kwamba anaumwa kansa.
Kansa toka kile kitu cha kwanza cha mgongoni, kansa.
Kwa hiyo sasa hiyo dawa leo mpaka ni dawa gani?
Hiyo dawa tu ya kawaida.
Dawa gani sasa ya kawaida kivipi bosi?
Dawa hiyo imeenda kununua. Nimeenda kununua kuna mtu, kuna jamaa kanielekeza, kwa hiyo nimeenda kununua
Alikupigia simu?
kuna mtu kanielekeza dawa hiyo,
Tulia basi, na napata shida kuhangaika na mic. Yaani unaenda nyuma, mbele, kushoto, kulia au tulia. Ehe, unasema?
nimeenda kununua duka madawa.
Ah. Sasa wewe ulijulia wapi au kuna mtu alikupigia simu akakuelekeza kwamba?
Mtu kanielekeza nikanunua hiyo, nikimpaka damu na maji inakuwa inatoka, lakini sio sana.
So kwa uliuziwa shilingi ngapi hiyo dawa?
Ya dawa 5,000.
Kumbe sio hata bei ghali.
5,000.
Alikuelekeza hadi sehemu zinapouzwa.
Hiyo kuna maduka kienyeji hayo.
So umempaka lini hiyo dawa? Tunavyoitazama hapa.
Leo ndio sijampaka, juzi na jana ndio nimempaka.
Kwa hiyo tunaitazama hapo sio ya leo hii, ni ya jana.
Hiyo nimempaka jana usiku.
Yeah. Kwa toka ulivyompaka kuna mabadiliko yote unayoona?
Maji yanatoka lakini sio sana kama mwanzo.
Kwa hiyo kwa lugha rahisi imesaidia hiyo dawa.
Inasaidia kutoka maji, kama maji yanatoka mengi.
Haushi. Na amekwambia kabisa kwamba hii dawa ni maalum kwa ajili ya kansa.
Ameniambia hiyo dawa inazuia maji itakuwa hayatoki sana.
Kwa wagonjwa wa kansa au kwa wagonjwa wote wenye vidonda.
Kwa wagonjwa wote ni vidonda.
So maana yake mambo yanakuaje sasa, kwa sababu mke wako hali yake ndo kama hivi inaendelea, hakuna uafadhali. Nini sasa mwisho wake? Yaani nini kinachoendelea? Maana mama mkwe naye pia anakuona wewe ni adui.
Sielewi. Sasa kwa sababu mimi nishapiga ndugu zangu wote, mama mkwe wa huku, mama mkwe wa huku, keni kwangu, kiumeni kwangu. Hamna mtu anayekuja wala anaingia hakuna, anayetoka wala anaingia hakuna. Na kila nikilala nikiamka hali inazidi kuwa mbaya.
Ukilala ukiamka hali inazidi kuwa.
Hamna mtu ambaye anakuja zaidi ya wewe hapo. Basi.
Pole kaka.
Ishapoa.
Unajua kwa sababu gani watu wote wamekupotezea?
Kielewi.
Kwa sababu hauna hela. Kwa sababu hauna maisha. Yaani hakuna kingine, ni hicho tu. Yaani wewe amini usiamini. Bro, ukiwa maskini, yaani kwa walimwengu wa sasa hivi wewe ni takataka.
Kielewi tatizo nini?
Ndio nakuelekeza sasa, kuanzia sasa hivi elewa ni kwamba shida sio kwamba mke wako anaumwa. Shida ni kwamba watu wanaogopa wakija hapa wataanza kugharamika, wakija hapa wataacha hela, wakija hapa wataanza kuwaza huyu mtoto sijui tunamweka wapi. Wakija hapa wataanza kufikiria vitu tofauti na kuja kumuona mgonjwa. Wakija hapa hawapati chochote. Si unanielewa?
Ishakuelewa.
Kwa hiyo we hauna hela na ndio maana unafanyiwa yote. Mfano mzuri hapo katikati ulivyopata hela, uliona mtoto alichukuliwa yule mdogo. Ulivyotangaza tu kwamba hauna kitu, mtoto karudishwa.
Ndio.
Ushaelewa kwamba ni nguvu ya hela hiyo. Bro, kosa vyote ila usikose hela. Kosa vyote ila usikose pesa. Ushaelewa?
Ishakuelewa.
Wewe na watoto wako na vizazi vyote waambie, jamani, kwenye maisha tunayoishi koseni vyote ila hakikisheni msikose hela. Kosa watoto, kosa nguvu za kiume, kosa kila kitu ila sio pesa.
Ndio.
Ushaelewa?
Ishakuelewa.
Huo ndo uhalisia. Kwa hiyo usijiulize wala usiumize kichwa kwamba kwa nini hakuna mtu anayekuja isipokuwa mimi. Ni kwa sababu hao wameweka pesa mbele. Hauna kitu cha kuwapa, hauna kitu cha kuwa ofa wao. Kwa hiyo hawaoni sababu za kuja hapa.
Sasa wewe hata ndugu yako mtu anaumwa atakuja kumwangalia wapi?
Siku hizi watu wema ni watu baki.
Si unaona mimi kila siku baada leo nimekuja juzi, nimeshinda jana, leo nimekuja.
Ndio.
Ushawahi kunipa hata shilingi 100 wewe?
Hamna.
Nishawahi kuomba hata hela ya mafuta?
Hamna.
Mimi nimekuja kwa ajili ya kuja kukupambania ndugu yangu.
Sawa.
Ushanielewa?
Sio kuelewa.
Mimi nimekuja kwa ajili ya kuja kukusupport kwa sababu ya maisha tunayaona, tumeshashuhudia kwa watu wengi. Ushanielewa?
Sio.
Sisi ndo wale watu baki, unasikiaga watu baki ndo sisi sasa. Sisi tunataka watu watazame, wakusaidie. Hela zote unazopata wewe ni watu wanaokutazama, huwajui, hujawahi kuwaona.
Ndio.
Ushanielewa?
Sio kuelewa.
Hao ndo ndugu zako sasa. Yaani hao kuna watu saizi wanalia, wanakusikitikia, machozi yanawatoka kwa kukutazama ukiteseka wewe na mke wako na mtoto wako.
Kweli.
Hao ndo muda huu wanajichanga hapa, wenye 1000 na 2000 wanaenda kukutumia sasa hivi.
Ndio.
Utaona tu watakuchangia pesa. Wataendelea kukuchangia. Wao watakufanya wewe usitoke nje, lakini ukaendelea kupata pesa ukiwa hapa nyumbani na ukaendelea kumlea mke wako mpaka siku ya mwisho atakapopona.
Sawa sawa. Kweli.
Unaelewa?
Sio kuelewa.
Sawa. Nataka nifahamu, ikitokea shirika, taasisi inataka imchukue mtoto wako akakae hata nyumba za watoto yatima, si ndio? Ili alelewe pale, si inawezekana?
Inawezekana.
Sasa kwa nini hukuwahi kuanza kumtafutia? Mbona maeneo yako mengi sana huko?
Sasa nimeambiwa kila shirika wanatakiwa hela. Pale wanakulea watoto nimeambiwa kila mwezi 50,000. Sasa mimi hela napata wapi? Nimewahi kuulizia
Sasa zile taasisi wewe unakuwaje unamlipa? Unajua kuna vitu vingine wewe unasema bwana haya mataasisi sijui na nini, haya mambo bwana yanakuwaga ya ovyo sana. Taasisi la kusaidia watu wenyewe wanapewa na serikali, wanapewa na makampuni tofauti tofauti, wanapewa na wahisani katika sehemu tofauti tofauti. Sasa wewe kwa nini ulipia kati yeye kajiandikisha ili apewe vya bure akae navyo awahudumia watoto waliokuwepo? Sababu dhamana ya yeye kuweza kupokea mahitaji yote ni kwa sababu ya hao ambao wako hapa. Sasa inakuwaje tena umlipe?
ndio mimi nimejaribu kuulizia ndio nimeambiwa hivyo.
Wewe umeenda sehemu ngapi ukaulizia ukaambiwa hivyo? Ushaenda mwenyewe au umeunganishwa tu na watu?
Mimi sijawahi kwenda, mimi nimejaribu kuulizia kule kwenye taasisi ya Marudino ndio wakasema wewe kwenda kupeleka mtoto kwenye kituo cha kulelea watoto kwa sababu nyinyi bado wenyewe mko hai, lakini toe hela kila mwezi 50,000. Lakini ingekuwa nyinyi wenyewe mmefariki au pengine mnatoka mikoani sawa. Ingekuwa sehemu ya kwenda kulelea mtoto wenu ingekuwepo, lakini sasa wenyewe mpo, ndugu zenu wapo. Ngaambia watu wote wamekataa kuchukua mtoto.
Sawa.
Mpaka leo umeona mtoto hapa karudishwa. Nahangaika naye mwenyewe, siendi kokote. Nina mtoto na mimi. Sasa mwenzangu naye tena ndio leo ndo ananivunja nguvu, kula hataki kabisa. Sasa nafanyaje kazi?
Nakuwa hamna namna. Kila siku nikija mtoto namkuta yuko ndani. Mnamtoaga hata nje, hata wewe kwa mfano unatoka naye unacheza naye?
Namtoaga. Namtoaga kipindi kama hivi jua limepoa hivi namtoaga nakaga naye nje, lakini jua kipindi cha jua kali simtoi.
Kwa jinsi ambavyo yupo mtoto wako kwa sasa hivi kuna mabadiliko yote tunayaona kwamba hata ana uwezo wa kukaa, yani kuanza kujitafuta kwenye kukaa.
Kukaa chini nakaa naye nakaa.
Lakini lazima umshikilie. Ukitoka tu pale nyuma anadondoka. Kwa maana yake kwa lugha rahisi hawezi kukaa mpaka ashikiliwe.
Hawezi.
Mtazamaji, kama ambavyo umemsikia ndugu yangu hapa, amekosa, yani tuseme ana bahati mbaya. Yani kila anapojaribu anadondokea pua kwenye lami, anagonga ukingo usiokuwa na maana, ukingo usiokuwa na njia. Imagine upande wake hakuna ndugu yake anamjali, anahangaika naye. Upande wa mke wake ndo ameshapewa hadi na malaana. Umeona, ikafikia hatua hadi ndugu yangu akamwomba msamaha yule mama. Atatuambia kwenye upande huo mpaka akafikia hatua akamwomba msamaha, lakini ana bahati mbaya, ana mtoto mdogo. Mtoto sasa hivi ana miaka mingapi?
Mwaka mmoja na miezi miwili.
Mwaka mmoja na miezi 4.
Mwaka mmoja na miezi miwili.
Ana mwaka mmoja na miezi 2, lakini ametafuta hata taasisi tu ameikosa. Yule mtoto hana hata mambo mengi, maskini ya Mungu. Hana shida kabisa mtoto, wakati wote amelala, akiamka kanashangaa tu, kananyonya tu vidole, ndo stari yake kubwa. Kakisha kula, kakivalishwa pampers tu, kazi imeisha. Tunatafuta mtu ambaye atajitolea kwa ajili ya kuweza kukaa na huyu mtoto kumhudumia ili jamaa apambane na mke wake kwanza. Tunaombeni jamani, mtu yoyote ambaye ameguswa anatamani akae na huyu mtoto kwa muda huu ambaye jamaa anapambana na mke wake kumweka sawa. Yule pale mtoto hana hata mambo mengi, maskini ya Mungu. Yaani yule ni pampers, kuoga, kula, kulala basi.
Hauhangaiki hata kusema eti umshike hapa eti ukae naye masaa yote na lialia. Hakuna, hana tabia hizo mtoto. Hana kabisa, hana. Mtu yoyote anaweza kaishi naye. Hawezi kukaa huyo mtoto. Hawezi kukaa. Na kama ndo nyumba hata ina TV, ukamlaza hivi unamwangalizia kwenye TV, unamsahau hapo, unafanya kazi zako zote, huyo mtoto hana makuu. Tunatafuta mtu ambaye atakuwa tayari kukaa na huyu mtoto, ili huyu mama na jamaa wapambane kuhakikisha anamhudumia mama kwa ukubwa. Hakuna mtu ambaye yuko tayari kukaa naye, hususan ndugu anataka mpaka awe na kitu ndo amsaidie. So kama umeguswa na hili swala, jitokeze. Na kama upo hapa Dar es Salaam, mimi nitaondoka, mimi na huyu ndugu yangu na mtoto wake tutakuja mpaka hapo. Tutakushukuru sana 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 sana, ili huyu jamaa apate hata mwezi mmoja au miwili tu ya kuweza kupambana na mke wake, kuhakikisha mke wake anakaa sawa. Hilo tu ndio ombi langu. Fanyeni sasa hivi kwa kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mungu atawabariki. Mchukue tu mtoto, fanya awe sehemu ya funga yako. Mchukue, kaa naye wakati unafunga, mlishe mfutari, mhudumie akiwa pale pale nyumbani. Ndio baraka zenyewe hizi mnazipata kwa Mwenyezi Mungu. Tunahitaji watu ambao wako Dar es Salaam ili iwe rahisi, huyu hata akitaka kuja na kuja kumuona mtoto anamuona tu anarudi. Hana makuu huyu, eti huyu sio omba omba. Hawezi kuja hata kusumbua kwa chochote. Swala la mke wake anaendeleaje, anaishije, nini, kila kitu mimi nitapambana naye kutangaza hapa, tutapata chochote kitu kutoka kwa ndugu zetu ambao wako nje. Lakini sasa hivi tunahitaji mtu yeyote ambaye atakuwa tayari kukaa na huyu mtoto, au hata shirika tu. Hizi si taasisi, taasisi ziko nyingi tu, wanafanya mambo makubwa. Mimi nitakuja hapo, nitatangaza hadi mtoto atakavyochukuliwa hapo, nitatangaza na taasisi yako. Watu wataiona kabisa kwamba okay, mtoto wa ndugu yetu yuko taasisi fulani. Tutaendelea kuhamasisha na watu waendelee kuisupport hiyo taasisi kwa sababu ya uwema huyu mtoto ambaye amefanya. So naombeni mfanye hicho kitu, msaidieni huyu baba, muokoleeni mtoto wake. Tunaenda moja kwa moja kumpigia simu mama, tuone kwa upande wake anasemaje, mama yake mkwe na huyu ndugu yangu, ili tuone ataongea nini na mimi niongee naye nijue shida iko wapi hasa. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Namba ya simu iko katikati hapo, ichukue. Mpigie simu huyu ndugu yetu, mchangie chochote ulichokuwa nacho. Halafu kila kitu kitakuwa sawa. Habari inayofuatia ni kwa ajili ya kuongea na mama mkwe. Ukiona hii basi kae ujue inayofuatia tutaenda kuongea na mama mkwe moja kwa moja.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.